Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Sasa wakati anapumzishwa Mama Onyonka kule Kisii, familia ya Daktari Job Obwoka walikuwa wanampumzisha huko Mumias, na ilikuwa ni moment nzito kidogo kwa familia, hasa wakati mama alisimama kuzungumza, kwa sababu Job Obwoka stori yake ipo na ni miongoni mwa watu ambao walihangaishwa sana na serikali ya Ruto kuhusu ugomvi au vita ambayo ilikuwa inaendelea kati ya William Samoei Ruto na hospitali ya Nairobi ama ukipenda Nairobi Hospital. Sasa nakumbuka ile siku ya Memorial Service alitudokezea tu kwa ufupi, lakini leo alisimulia mwanzo mwisho ilivyokuwa. Kulikuwa na hizo stori za oh, alienda na mwanamke mwingine sehemu fulani, oh, ndo akasui fanya nini. Mama pale alielezea vizuri kabisa kilichotokea mwanzo mpaka mwisho. And nadhani kwa watu ambao pia walikuwa wanajiuliza maswali mengi, watu ambao hawakuwa wanaelewa ilikuwaje, alitoka saa ngapi, alienda kwa dada mgani huyo, yule ambaye alikuwa amekamatwa na vitu kama hivyo, basi mpate details kwa sababu mama anaelezea hapa kutoka A mpaka Z kitu ambacho kilifanyika. Kwa hiyo tuitazame, alafu tuendelee, kwa sababu kuna mengi ambayo unatakiwa kupata kuhusu watu ambao walihudhuria pale, kwa sababu vitu tofauti tofauti vilikuwa vinazungumziwa.
I'll not go that route for long because it will make me angry. So Nairobi Hospital gave Daktari a very difficult time. Professor Manyora and Daktari and Professor Joyce and others who are not here were selected to go and bring reforms to the hospital. Where were they selected? From the office of the president. I'm repeating this because it is very important. But now unapelekwa huko na hawakujua wanapeleka wajasiri, watu wanataka kufanya kazi for real. Wamekuwekea hapa kitu kwa mkono. So they tell you do this, don't do this, do that, don't do this. But now Dr. Obwoka and Professor Manyora are not those kind of people. So sikikaumana. So for them to be removed now, they started supporting the other side, the people who are eating the hospital. That is where the problem started. Hata yeye mwenyewe alikuwa ananiambia hata nimechanganyikiwa. Niliambia nilete reforms, tumeandika mabarua yaende kotini, mara naitwa kwa office of the president, utoe hiyo kesi. Na akapigiwa simu mpaka usiku, and I'm not scared to say this, somebody called Rono. I don't know, he's an advocate, he's a lawyer or something in that office. Kept calling him all the time, Dr. Obwoka, when utoe hiyo kesi, Dr. Obwoka, toa hiyo kesi. Another time I told, and then he told me, I think my life is in danger now. This case iko kotini, si yeye amepeleka mwenyewe. The fact that the other doctors worked with him and they asked him to take the case to court because yeye angeweza kusimama nyuma anything, he was always ahead. He's a leader. Ukiangalia hii crowd, si mtu tu hivi hivi, ni mtu hivi hivi mkiona. So mimi sitaongea habari ya maneno sana because my husband has slept. The love of my life is lying here. The father of my children, my grandchildren, the friend to very, very many people the whole world round. He has given us, as with the family, everything that we needed, everything that we needed. This young man gave us. I'm calling him young because he was young for me in the heart here. He gave us everything that we needed. We don't lack nothing. So msiulize maswali, oh, Dr. Obwoka amefanya nini? Mwanaume gani hata huku reserve nani amejenga nyumba kama hii? Mshaingia hapo nani mkaona? Eh? Mara ako na nini? Anaendesha gari gani? Mnatakia nini hizo vitu zote? Ndio itawasaidia na nini? So please respect him. Ile pesa alilea watu na dunia mzima is more than you people can see. Nobody can see that. In one way or the other. Si mambo ya harambee, harambee ya matanga. Harambee ya matanga alikuwa anatoa pesa to everybody. Mpaka nikamuuliza, are you scared of the dead? Hata saa ingine tuko broke, ashatoa pesa amepeana. We go to church, you don't even have sadaka to kupeana. So it was that journey like that. So I cannot narrate so much, like I want to tell you on the last day now, when we had, he woke up at 7:30. You remember it was a holiday. I'm saying this again because people at home maybe did not see what I said that day. They did not read. 7:30 and I started now, and we were just the two of us. It was a holiday. Then I started now telling him now that wewe pia usipumzike. 7:30 unaenda wapi na ni holiday. Akaniambia amka tukakunywa chai.
Mimi nikasikia hivyo 7:30, nikachukua blanketi nikajifunika, nikaangalia pande ile nyingine. Akakuja akatoa blanketi na akaenda mahali longi yangu ile mimi huvaa kwa nyumba, akaniletea akanishikia hivi, weka mguu, vaa hii longi, vaa ile shati, enda tukunywe breakfast. So we took tea and akaniambia chukua hii 10,000 enda utengeneze nywele yako si mzuri. Indeed, my hair, I had left my hair because I wear this turban na kofia throughout my life. My hair had stayed for so long without washing. So I think maybe alikuwa anasikia harufu wa kitanda. Ama aje? Hiyo ilikuwa inanuka, si ndio? How come he just tells me go and wash your hair? And he used to give me money for no reason, even saa zingine I'm going, he puts fuel in my car, gives me money. Sasa hii ni ya nywele peke yake in particular. Hiyo ni kusema nini? Haya. Mi nikamwambia, now that you have empowered me to go and do my hair, now there is no lunch because there is nobody will be in the house. Akasema, don't worry, we will have dinner. True to that, I came back at 5:45 in the house. Nikiangalia saa hivi naona it's 5:45. Sema, hey, Daddy was not called. And he had warned me earlier that because of this case of Nairobi Hospital, don't be taking too long before. But now that one had started going down, so I'd forgotten to be calling him. He used to tell me 4 hours, 5 hours, call, find out where he was. So I said, I'm not disturbing him because of what I want. I wanted KFC. Now, who knows about KFC? KFC si ni tamu. I wanted KFC. So I just went there, my darling sweetheart. Things you don't write all the time. At this age, Daktari. Do we write those things? We don't. My darling sweetheart. Nikaandika KFC na nikawacha hivyo. It is the message is in my phone even now. But I waited for reply. Abaye. Imekuwaje tena? Nangojea, nangojea. In 20 minutes, Dr. Wanyoike, who is his personal doctor, is also my doctor because I have blood pressure. Akanipigia simu. Mrs. Obwaka said, yes, Daktari, how are you? Where is Dr. Chris? I said, I don't know. I've not talked to him of late, maybe 1 week or so, because his phone is mteja. My son had just landed in India for a training for 21 days. I didn't know that. I knew now that day. They told me, what are you doing in the house? I said, there's nothing I'm doing. And that time he was calling me, I was on the way going in the bathroom to shower. I will not say a lot of things, but I went to Nairobi Hospital almost naked. Because when he called me and told me, I've been called from casualty that Dr. Job is very ill. I said, ha ha. Kimeumana. I'm finished. I started screaming. Now that was 6, my house girl was already in the house. I said, Edith, chukua nguo, toa nguo hiyo, vaa ile nguo ingine, twende, twende sasa nimeitiwa daktari ni mgonjwa sana. And I'm screaming. So nimeenda kule, if you look at that scenario, Dr. Wanyoike also lied to me, and I told him that. But that is how they are professionals. They can't tell you about something which has happened which is bad. Akaniambia is very ill. So when I reach the hospital, I see the matron. Matron herself, who does not appear there all the time. Ashasimama pale ananingojea. I said, okay. My fears ndio hizi zimekuja. Akaniambia, Dr. Wanyoike, come to the office, madam. I said, I've been called. My husband is very ill and is in casualty. Why are you calling me to the office? Just show me where he is. Take me to where he is. I'm a nurse. And I'm a member in this hospital. Just take me to where he is. They started like, playing your diplomacy. Ah, Mrs. Obwaka, come, come. Dr. Wanyoike wants to see. And Dr. Wanyoike has already told me my husband is very ill. So eventually, mimi niliwashinda 10-0. Wakanipeleka huko. Kunipeleka nikaona daktari amelala chini. I didn't believe. First of all, I touched his face. His face was still warm. What happens next? My hands. Kwa kifua yake sasa. Nimeanza nini? First aid. Na nimesahau yeye ashafika hospitali alikufa kitambo, mimi sikujua kama hajakufa bado. Because he was just like it's quiet. Nikaanza nikaambia daddy, no, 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 no. Wake up, wake up. Tell me one more thing. Just talk to me. I did that heart, I did the heart.
Eventually nikaona hasa huyu mdosi amenyamaza. What next? So I kept screaming, calling my daughter to come. Of course, Christopher is not there now. My daughter-in-law came and called Anthony. And the rest now became now the frantic search of what has happened. This ambulance which brought him from Kitengela. And it eventually we came to learn that his car was in the basement of a supermarket. And what is in his pocket? Ile list nilikuwa nimemwandikia, niambia, don't worry, I'm going to buy one or two things ikipita kwa supermarket. Alikuwa na list ya kununua vitu. And so I asked the people who brought this money, they said they have been apprehended, all of them. Wamepelekwa kando na polisi now because the police case, daktari has arrived already dead. Unfortunately or fortunately,
Huyo ndo mama mke wa mzee, mke wa marehemu Obwaka. RIP mzee, amepambana sana. Najua kuna watu wengi sana ambao wamepitia kwenye mikono yake and najua wamepoteza mtu muhimu sana kwenye maisha yao, lakini ndo maisha jinsi ilivyo. Tupo tunazaliwa, tunaishi, alafu tunafariki, na ndo ulikuwa ni mwisho wa safari wa Daktari Job. Before niendelee, kina Peter Salasya wengi sana, kina Herman Manyora, watu walizungumza. Kwanza Herman Manyora ndo nilitaka sana usikilize speech yake kwa sababu Herman yeye amepelekwa mpaka kotini and kulingana na hata mama alivyozungumza, watu wengi ndo wamekuja kugundua kumbe kina Herman Manyora na mzee Obwoka ndo kumbe walikuwa wanaume kweli, yani walikuwa wanahangaishwa sana, yani mnachaguliwa muwe mnawakilisha, but at the same time mnaambiwa vitu vya kufanya, msipofanya pia inakuwa ni issues, yani inakuwa ni vita left, right and center. So before tupate taarifa kutoka kwa Herman Manyora, nina taarifa hapa ambayo naomba ifikie popote pale mlipo, Team Double Updates na mtu yeyote ambaye angetamani kuungana na sisi, lakini kwa wale ambao wamepitia au wameiona, you can just skip, tutane mbele alafu ndo tuendelee. Yes. Kwanza niseme asante kwa Team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea, na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki.
Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gasi ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000 kwa sababu hapa bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoa 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana, tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia and hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana, hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu, then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi, tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, Brian, you are here in December. You give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children. In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya. Huyu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty. And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs. Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.
Okay, moja kati ya watu ambao walipitia kwenye magumu wakati kulikuwa na mgogoro kati ya William Samoei Ruto na hospitali ya Nairobi au Nairobi Hospital ni pamoja na Herman Manyora. Kulikuwa na issues nyingi sana, mara sio ameitisha nani pesa, mara sio amefanya nini. But again tumekuja kugundua wote ambao walikuwa wanalaumiwa, kumbe kuna baadhi ya vitu ambavyo hawakuwa wanakubaliana navyo, na mwisho siku kuna watu kama ungeenda nao kinyume au kama ungekataa kitu ambacho walikuwa wanazungumzia, basi lazima ungekuwa unapitia shida. Ni moja kati ya hawa watu ambao walipitia muda mgumu sana ni akina Herman Manyora.
And I think natakiwa kumpa nafasi na yeye pia hapa watu wasikilize speech yake hiyo, ambao japokuwa hakuzungumza kwa muda mrefu, lakini alipata nafasi ya kuzungumza na watu ambao walikuwa wanaomboleza pale.
Thank you very much, MC or something. The family of Dr. Obwaka, Mama, Everose, children, Chris and the rest, the church, fellow mourners, good morning to you. Hamjambo. Hamjambo tena. Hata wakati wa majonzi, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Manake yeye ndio mweza wa kila kitu. Nilisikia msichana wa marehemu daktari akisema, hata ukijifanya nini, wewe si Mungu. Kuna mambo mengine ni ya Mungu tu. Wewe huwezi kuwa Mungu. There is certain ownership that belongs to God, and only God can own certain things. I've come to say pole to the family because Obwaka and I were in the same place, fought the same wars. If there's anybody who knows what happened, I don't think he can be more than me. I don't have the time. I'm not been slotted in, but if I had been slotted in, I would have shared with you. But in the 1 minute I'm given, let me tell you this. Obwaka alikufa kwa sababu ya Nairobi Hospital. Na kama kuna mtu mwingine atafuata yeye kwa sababu ya Nairobi Hospital, ni huyu ambaye amesimama mbele yenu, ambaye anaongea na nyinyi. Kwa hivyo, Wakristo na wengine wote, muombee familia ya Obwaka, muombee roho ya Obwaka ilazwe pema peponi, na wengine wetu ambao tuko njiani pia kumalizwa, mtuombee, tukimalizwa tumalizwe kwa njia nzuri. Because if you must die, you'll die. You only pray that let the death not be more painful than it should. And that when you die, one, let what you died for justify your death, and that let your soul rest in peace. So we say pole to the family. Mambo ya Nairobi Hospital ni mabaya. Nairobi Hospital, I keep telling people, ni kama Kenya. Nairobi Hospital is a small Kenya. And Kenya is a big Nairobi Hospital. All the challenges that face this country, you'll find them at Nairobi Hospital. Obwaka and I and a few others, I can see Joyce here, here she's spoken, only wanted to help. Mimi naambia watu, sisi hatukuwa na nia mbaya, hakuna kitu tunataka huko, hatutaki pesa. Lakini ukipigana na watu ambao wanataka pesa, uwe tayari hata kukufa ama uachane nao. So I'll advise those of you who love this country to pray for this country, because this country requires prayers. Without prayers, this country is going to the ditch, and we have children and grandchildren, so we need your prayers. And finally, pole sana mama, and pole the family. May my friend's soul rest in eternal peace.
Okay, sawa sawa. Lakini pia ukiachana na Herman Manyora, kulikuwa na kina Peter Salasya ambao pia wapata nafasi, lakini pia wakaitumia vizuri. By the way, nilipenda sana namna ambavyo Salasya alizungumza pale kama mbunge ambaye pia alipata nafasi ya kupata platform ya kuzungumza na wananchi. Kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo haviendi vizuri, na ndo moja, I mean, moja kati ya viongozi ambao wali inject, ndo kuitwa kuinject, si ndio? Alikuwepo pale Gavana Barasa, lakini nilichopenda ni namna ambavyo alikuwa na hiyo courage ya kuzungumza kwa angle hiyo ambayo alizungumza. Inakuwa vigumu sana mbele ya mtu kama yule, but again alihakikisha kwamba ujumbe unafika sehemu ambapo inatakikana. Akazungumzia mambo mengi sana kuhusu masuala ya afya, kwa sababu Job alikuwa ni, tuseme daktari, si ndio? Ni mhudumu wa afya, si ndio? So kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinazungumziwa pale kuhusu afya, SHA, NHIF na nini na mambo kama hayo. So I think Peter Salasya ana deserve kupewa platform, at least azungumze mawili matatu ambayo yanaweza yakasaidia.
Peter Salasya, dakika 1.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nichukue nafasi kwanza kusema poleni sana kwa mama and the entire family ya daktari and the entire fraternity ya Nairobi Hospital. Nataka niseme poleni sana. Nataka pia nichukue nafasi kushukuru pia the clergy ikiongozwa na bishop wetu, Bishop Wandera. Thank you for creating your time so that you can make this event of Mzee be the way it's looking like today. Mimi nikiwa hapa ninaitwa Peter Salasya, na mimi nataka nishukuru hata gavana wetu kwa kukuja siku ya leo kuonyesha heshima kubwa ambayo umeonyesha kwa maisha ya daktari wetu. Mimi nikiwa nimesimama hapa kama kiongozi wa hapa, and I want to apologize to the family. I want to apologize to mama. I want to apologize to the bishop. Ya kwamba mama, you are a courageous person. You have stood out to speak what other leaders, we the leaders, we have failed to speak. And I want to apologize kwa sababu yale ambayo umeongea, the justice that you have been calling upon, you have spoken it out, but because of us, because of the intimidation, we cannot speak it out. And I want to thank you, Bishop, for coming out clearly and speaking it out the way it's supposed to be. Mimi nataka niulize, najua tuko na serikali kuu na tuko na county government. Na mimi nataka niulize, serikali kuu lazima ipatie nafasi the county government to do their work. Because kwa sababu ukiangalia saa hizi miradi mingi ya county government imesimama because the national government has refused to give them resources through the EGP na mambo ingine hapa na pale. So how can we expect the development iende mbele ila hali the national government is not doing what's supposed to do? Mimi nataka niulize, na mimi nikiwa hapa as a member of the National Assembly, wewe unajua Bwana Rais, mimi nilikuwa among those people ambao walikuwa against the deletion ya mambo ya NHIF kuleta mambo ya SHA. When you say that Nairobi Hospital is a prime hospital that must be protected, we know Nairobi Hospital is a hospital that treats people of the class. You cannot be talking about fixing the Nairobi Hospital if you're not fixing the SHA problems that we are having in this nation. And I want to ask, as a leader of this nation, as a young person who have the feeling of the young people and everyone, the mothers and everyone, what they are going through, ya kwamba it's time for the president to sit down and audit every policy ambayo imepitishwa kule bunge ambayo zinafanya Wakenya wanalia. And that is why mimi nataka niulize watu wa hapa, Wakenya hapa. It's not time for the president to look for the every to be everywhere, launching hostel, launching street, market. It is time for him to sit there and not to be looking at 2027. 2027 itakuja, wananchi wataona. Lakini saa hizi Wakenya wanaumia. Bwana Gavana, endelea kufanya kazi, endelea kufanya kazi, endelea kufanya kazi. Na sisi hata tukiwa mama, don't be worried. Bishop ndiye alinipigia simu ndio nikajua Obaka ni kijana wetu. And I wish I knew I was in South Africa, tungekuwa pia pale na kina Fadamula to stand so that we can also call for justice for Daktari. Otherwise, asanteni sana and God bless you.
Alright, before nisahau, very important kabisa speech ya Senator wa Busia. Wangapi wanajua Senator wa Busia, Omtatah? Omtatah pia alipata nafasi ya kuzungumza pale. And kiukweli naye pia aliwakilisha, ni miongoni mwa watu ambao unajua tena kwenye masuala haya ya kupambania wanaohangaishwa na kuwaga yuko front sana and nilifurahia sana namna ambavyo alizungumza pale Senator not Onyonka, lakini Senator Omtatah wa Busia, and I think naye pia ndo tunataka kumaliza naye hapa. So kama kuna kitu kingine ambacho hatujagusia na maybe unataka tugusie, unaweza ukaniambia hapa chini kwenye sehemu ya comments, kwa nambari yangu hapo, kama umeichukua fresh ni WhatsApp, au unaweza ukanipigia tu directly, then tuzungumze kama kuna issue to solve, then everything is going to be all right. Niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments. Muhimu kabisa subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Like video pia, utakuwa umenisupport sana, na tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Mama na familia, poleni sana. Nimekuja hapa Sio kumzika daktari mzuri ama msomi mzuri. Nimekuja hapa kumuaga binadamu mzuri. Mzee Obwaka alikuwa na heshima. Tulikutana, kabla tukutane nilikuwa nimesikia sifa zake na za ndugu yake William upande wa Gor Mahia. Alafu nilikuwa na ofisi pale NSSF na William, Daktari William akafungua Gilead Medical na tukawa majirani. Na tukawa majirani wema na tukawa marafiki. Na hata kabla akufe alikuwa kwa ofisi yangu. Na nakumbuka kitu kimoja, ukimsalamia daktari alikuwa anainama akikusalamia, na alikuwa akisema "Ushiri mwoyo." Daktari yali mundu mulayi, mundu wetsomia, mundu waria Nyasaye, ni mundu wo mulembe. Nefwe uwe khurulanga muluya lwange khubola mbu daktari ni mundu ukendere natsia makombe. Safwire khaba, akendere natsia makombe. Ni mundu weshima, mundu okhoyere khumbesia heshima yaye, khumusabire Nyasaye mwene omulonji wesialo arere tsimbabasi tsiaye mungo muno, tsiendelee khulinda baluo. Na kwa upande mwingine, sijakuja hapa kama mwanasiasa. Nimekuja hapa tu kama rafiki wa ndugu Obwaka, na nimekuja hapa kwa heshima, na nilisema lazima nikuje hapa. Leo kulikuwa na vitu nyingi zinavurutana. Tuko na harambee ya Anglican Church huko Busia. Bishop wa Nambale ameitisha harambee, kuna foundation ana launch leo. So nilisema nitapita hapa nipige pole, alafu niendelee kule. Lakini tuombe, tuombee nchi yetu, tuombee familia zetu, tuombe Mungu atusamehe. Na kwa mwenda zake, naomba Mungu Mwenyezi amsamehe. Hakuna aliye na haki mbele ya Mungu, amsamehe, ampokee kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hayo nasema asanteni sana, na tuendelee kumtukuza na kumsifu Mungu. Amen. Asante.